Bondia Ibrahim Class Mgenda Septemba 30 katika ukumbi wa Mlimani City atapigana na Alan Pina kutoka nchini Mexico. Katika usiku huo bondia Ibrahim Class atasindikizwa na mabondia kadha kadha akiwemo Juma Choki ambaye yeye atapambana na bondia Jose Hernandez. Pia Emmanuel Mwakyembe ambaye yeye atapigana na Nicolas Mwangu, lakini bila kusahau mwanadada Sandra Mohamed atapambana na Lulu Kayage. Sasa kuelekea katika mapambano hayo, bondia Ibrahim Class Mgenda pamoja na mpinzani wake Alan Pina kutoka Mexico wamezungumza, bila kumsahau bondia Juma Choki.
Naitwa Ibrahim Class, aka King Class Mawe. Anachosema kwamba nimejiandaa vizuri kimchezo na nitawakilisha nchi yangu kwa kama siku zote ninavyofanyaga. Sijawahi kukosea. Na nachoambia kwamba Watanzania pia kwa ujumla kwamba tuombeane dua, tuombeane uzima. Ifike tarehe 30 tu ili tufanye kazi ambayo tulijiajiri. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia na gym yangu ya Master Kinyogori. Vile pia napenda kuwashukuru pia Azam TV. Vile pia napenda kuwashukuru pia Mo Boxing. Pia napenda kuwashukuru pia Just Fit. Na vile vile kwamba Mo Boxing imekuja kama hivyo kutunua vijana kwamba tufike mbali kimchezo wa boxing, kwa sababu nao wameshaona mbali kwamba kweli vijana huwa tunatumika tu, mwisho wa siku hamna kinachoendelea. Lakini sasa hivi tuna imani hata mabondia kwamba mambo yatakuwa mazuri huko mbeleni na kila mtu atapata anachokipata. Mwisho kabisa napenda kusema pia nashukuru sana pa ndugu zangu wote ambao wa Tanzania ambao wamenisupport kwa yote mpaka nimefikia leo hii, niko vizuri na kampani ya mazoezi na maboksa wenzangu wote. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia ndugu zangu wa Ngome, Ticha Mzonge, na vile vile pia na Selemani Kidunda Gari ya Tano, wote ambao wanangu wako jeshini, kwamba kwa support kubwa. Na vile vile napenda kusema mwisho kabisa, asanteni kwa Tanzania, tuombeane dua tarehe 30 tuweze kushinda. Kwa Mama Samia hatujawahi kushindwa, kwa hiyo tutaendelea kushinda. Mengine yakitokea ni ya Mwenyezi Mungu, lakini imani yangu na roho yangu siwezi kuiangusha nchi yangu, na kwa kuwa amenipa dhamana kwa kuitetea nchi yangu, na mimi nitaitetea ipasavyo. Kwa kuwa Ibrahim Class najielewa, najitambua, na nikifanya mazoezi najua kabisa bwana, kuna watu ambao nikipoteza fight wanakuwa wanalia kuliko mimi ambaye nimepoteza fight. Kwa hiyo huwa sipendi kwamba kuwauzi mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla pia ambao wananikubali mimi. Nachosema kwamba nitawatimizia haja yao na dua zao zinavyoenda nitafanya ninavyotaka. Asanteni sana. Sina mengi ya kusema. Tukutane tarehe 30 Mlimani City, tumalize kazi.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kupata nafasi hii nyingine, nafasi pia kubwa sana kiupande wangu na kwa kali yangu ya boxing, na pia ningependa kuwashukuru Mo Box kwa kunipa nafasi hii pia na Watanzania kiujumla. Ningependa kuomba maombi yao waweze kuniombea mimi kijana wao, mtoto wao, Tanzania mwenzao kuhusu hii fight, kwa sababu ni fight yangu ya kwanza kimataifa kwenye kali yangu ya boxing. Pia ninatamani kufika kwanza mbali na niweze kupata mechi za kama hizi za kimataifa zaidi na zaidi na zaidi. Pia nimepata nafasi hii, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ningependa kuwashukuru Azam TV, pia ningependa na kuwashukuru Watanzania wote na kuniombea dua niweze kufanya vizuri katika mechi yangu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Juma Choki. Asanteni sana.
Sé poco del boxeo tanzano, he visto algunos videos, sé que son boxeadores técnicos, que les gusta boxear hacia atrás, no les gusta el encuentro y creo que es algo que se va a poner interesante a la hora de estar en el ring, porque los mexicanos tenemos el estilo de ir siempre adelante. De mi oponente no sé mucho, más que los videos que están en YouTube, y veo que es algo técnico, algo rápido, pero creo que tenemos todo para darle duro y vamos a ganar. Los fanáticos deben esperar lo mejor mexicano. Tenemos el estilo mexicano, que es ir hacia adelante, boxear, pegar fuerte y dar espectáculo. Venimos a A dar un buen show y a ganar. Lamento porque todo esto sea para el boxeo tanzano, pero se equivocaron de rival para él. Le voy a ganar.
Kuja kwa ku fight na Mr. Class na amekuja au Choki amekuja tayari kwa kushinda kwa Mexico.
Del boxeo tanzano sabemos que son peleadores fuertes, duros y aguerridos, pero estamos listos para enfrentarnos a cualquier tipo de peleador y llevarnos la victoria a México.
So amesema anajua kwamba boxers ya Tanzania son nzuri sana, kubwa na nguvu, lakini anafurahi kuja kwa kuleta nguvu ya Mexico na kushinda kwa Mexico.
Sobre mi oponente no sé mucho, obviamente es un peleador duro, fuerte, pero lo vuelvo a repetir, estamos listos para llevarnos ese triunfo a México y regresar con toda la alegría ya a nuestro país.
Hajui mucha kuhusu opponent yake, lakini anajua ni fighter nzuri sana, lakini kama amesema yuko tayari kwa kushinda kwa Mexico na kuonyesha Afrika ya nguvu ya Mexico.
Los fanáticos de Tanzania deben de esperar una buena pelea. Va a ser una pelea dura, entretenida y emocionante. Venimos a dejarlo todo aquí a Tanzania y a llevarnos ese triunfo a México. Gracias.
Amesema asante, anafurahi kuonana na fans ya Tanzania na atapigana na nguvu. Asanteni sana.
Ni mabondia hao Ibrahim Class ambaye atapambana na Alan Pina, na Alan Pina pia ukimsikiliza hapo, bila kumsahau Juma Choki akizungumza hapo kuelekea katika pambano lake na Jose Hernandez. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Ibrahim Class Mgenda pamoja na Alan Pina kutoka Mexico, bila kumsahau Juma Choki? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya pambano lao, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz. Lakini nikukumbusha pia kwa sasa una nafasi ya kutembelea katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter kwa kutufuata katika link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Na kama wewe pia ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi katika message, uwanja wa message, au kutu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz na kutuachia mawasiliano yako, na tutawasiliana kujadili namna gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. 1 News TZ.